Majirani, mitoko kwenye tuzo za Digital Men and Women 2025, dress code ni red, black, gold and white. Starting with event organizer Dina Marious amevaa gauni la black ambalo lina nakshi za silver as you can see hapo juu kwenye mabega na hapo tumboni, ambazo zimeendana na vito vyake kama hereni, pete pamoja na bracelet. Then event host Lilian Mwasha akiwa amevaa a red dress with a touch of gold na hatineta ya red, na hii ni nguo yake ya pili aliyoivaa wakati ana host. Red carpet host kavaa a red blazer yenye embellishments za gold, tai nyekundu na shati jeupe, chini kavaa stockings za red na hereni juu kavaa za silver. Mfanyabiashara Resti Bura amevaa gauni jeusi, amelipa power ya accessories za gold kuanzia clutch, rangi ya kucha, pete na hereni zake. Mbunifu wa mavazi Lucy kavaa gauni jeupe lenye embellishments za gold. I think this look is a win, kashinda tuzo na kashinda kiwalo. And next is Ana Collection. Nimependa sana mkato wa gauni lake, limempendeza. But I have concern about the choice of heels. Then Mina in a black dress yenye nakshi za gold, kapair it na clutch ya gold pamoja na viatu vyeusi. Godliver in a full detailed dress. I love the win kwamba her look makeup is simple and gorgeous. Malkia Food Beatrice, oh my God, I love her look. Kapendeza sana, kashinda tuzo na yeye pia kashinda kiwalo. Then we have Aika wa Mbezi Garden Hotel in a red dress, mkato wake kwa nyuma unaonekana namna hiyo. Majirani, then we have Judith akiwa amevaa gauni ambalo lina mkato wa theme ya Tinkerbell, gauni jeusi lina nakshi za gold, kapair it with viatu vya gold pamoja na hereni ya gold. Pretty Suzy akiwa amevaa gauni kutoka kwa The Red Label. Clearly she's playing really safe from the hairstyle pamoja na hereni. Dogo Paten akiwa amevaa suti nyeupe ambayo it's fully white kuanzia kizibao mpaka tai na shati, viatu kavaa vyeusi. This is one of the cleanest and my favorite looks from men. Mchekeshaji Kiredio akiwa amevaa the Y2K look. This is his complete look. Then tunaye mtumbuizaji Mbosso Khan ambaye pia alishinda tuzo. Huu ndio muonekano wake. And next tunaye mpiga picha wa wildlife Fahad akiwa amevaa koti jekundu, suruali nyeupe na shati lenye stripes ya white pamoja na red. Other looks ni kama Masai ceremonial dress kutoka kwa Jacqueline Goma. Haya majirani, muda wa kutoa ya moyoni. Tukutane kwenye comment section, niambie mtoko wa nani umedamsh na amependeza zaidi kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume. Bye.